Gani usichosikia? Hapo unasikia vizuri? Sawa, nisikilize. Swala limechange. Swala limechange kabisa, kabisa limechange. Mjomba ameambiwa tayari. Na hilo swala tulishaliongea muda mrefu kwelikweli. Lakini naona ameambiwa tayari mjomba, na nilikuwa sitaki aambiwe mjomba. Mimi naomba kitu kimoja, tukutaneni leo jioni. Nyumbani mimi, nyumbani. Mimi nimechomoka lakini nafika mapema tulizungumzie hili swala. Kevo nishamwambia tayari. Kevo nimemwambia, Kevo taarifa anayo. Sawa. Basi usisahau tufanye linalowezekana tukutane. Haina shida, shukrani. Hawa utalitoa roho. Jambo dogo kama hili lakini mpaka tuanze. Ila je.
Haya vipi? Mbona mawazo hivi? Alafu nimekumbuka. Unajua nilipokuwa naenda gengeni, nimekutana na Jay analia sana.
Unajua yule jamaa ni mjinga sana. Yule dogo ni mjinga, yani kila siku anajikuta yeye ni mtoto tu. Hiko ndo kitu kinachoniwazisha mimi. Mimi nilikuwa na mawazo yangu, lakini ghafla napigiwa tena simu na Nanga ananiambia je, sijui amempigia simu mjomba, analia, anafanya nini? Alafu vitu vyenyewe anavyolilia ni vya kijinga vya kijinga kwa umri wake na ndevu alizokuwa nazo, hatakiwi kabisa kulilia vitu kama hivyo. Jamani, mimi unajua kuwa uyaona nikajuaga nyumba magorofa na lakini kumbe kuna watu wa ajabu sana katika hii dunia. We mtu mzima, una ndevu, una umri wa kuoa, unalilia kufanyiwa birthday. Kweli unalia kisa ndugu zako eti sijui eti hawataki sijui masuala ya birthday. Kweli unashindwa kuomba hela za mitaji, unashindwa kuomba hela za kufanya maendeleo, unalilia hela za birthday wakati unapokaa tu hapajulikani. Kweli? Ah, mimi na ndugu wa ajabu sana, na ndugu yangu wa ajabu kweli kweli, yani sijawahi kuona ndugu kama yule.
Unajua wewe hujamuelewa Jay. Wewe hujamuelewa Jay Musa.
Yaani sijamuelewa Jay vipi? Mimi namuelewa yule kwa sababu yule ni mdogo wangu. Namjua vizuri kuliko hata unavyomjua. Mimi na wewe nani anamuelewa vizuri yule? Yule namuelewa, nimembeba. Wewe unaniambia mimi simuelewi Jay, mimi si.
Sawa, wewe unamuelewa umembeba. Lakini yule pale kumbuka kwamba ni kijana mdogo. Yule umri wake na wewe tofauti. Wewe hapo utawaza biashara, utawaza familia, utawaza nini, lakini yeye umri huo bado hajafikia. Hana mtoto yule kusema anamfanyia shughuli. Hana ndoa kusema atapewa michango ya shughuli. Kitu kilichopo kwenye maisha yake ni birthday. Ndio maana anaivalia njuga. Kwa hiyo wewe usiwe mgumu sana kumtekelezea jambo lake kwa sababu ni wakati wake. Umenielewa sijui?
Sikutusi, ila na wewe naye akili zako sio nzuri.
Ni sawa, unaweza ukaniona akili sio nzuri, lakini mimi nakwambia kwa sababu yule bado.
Sio bado, wewe ni mwanamke na yule naye ana akili za kike pia nimegundua. Wanawake ndio wanapenda sana shughuli. Unashindwa kuwaza vitu vya maendeleo, unashindwa kuniambia bwana, nina shida ya 200,000 hapa, nifanye hiki na hiki na hiki, nina shida na hiki, nifanye hata biashara ya machungwa au ya karanga. Unakuja unaanza kulilia birthday. Na wewe pia akili zako za shughuli na yeye akili zake pia za shughuli, mmekutana, mmeshauriana ujinga huko, wote ni wapumbavu. Mtu mnashindwa ajionee huruma maisha yake, ajui kesho na
Musa, nisikilize nikwambie, yule ni mdogo wako. Akishafikia umri wa kumwambia hayo mambo utamwambia, lakini sasa hivi bado yule mtoto wa 2000 anatakiwa kufanya hayo anayotakiwa kuyafanya. Wewe kuna hela unaipata hivi karibuni, na nimemwambia kuna hela unaipata, umeelewa?
Umeona ulivyokuwa mjinga?
Kwa hiyo katika hiyo, subiri
Umeona ulivyokuwa mjinga? Wewe unataka kunigombanisha. Wewe yule dogo umjui, yule dogo akili yake sio nzuri. Unavyomwambia hivyo, unamtengenezea mazingira azidi kuniona mimi nina hela afu sitaki kumfanyia jambo lake. Wewe unajua akili zako naye sio nzuri.
basi, tufanye mimi na yeye akili zetu wote sio nzuri, lakini kwa kipindi hichi, kwa sababu anahitaji jambo lake, naomba umfanyie. Ukishamaliza hilo jambo, akili zetu zote zitakuwa nzuri. Hiyo hela unayoipata, naomba hakikisha unatenga hata milioni 1 tu, umnunulie mbuzi hao wawili na keki na hizo champagne, mfanyie hiyo birthday alizike. Mbona ni kitu kidogo tu cha muda mfupi, unakifanya kinakuwa kikubwa.
Unaongea kirahisi, unaongea kirahisi eti mfanyie milioni 1.
Yaani milioni 1 yangu mimi nimeipambania mwezi mzima, nije nikamnunulie mtu vitu vya ajabu. Hivi kweli?
Basi kama hutaki, mimi na yeye si wote tuna akili ndogo, mimi nitamfanyia.
Sasa wewe umesikia? Wewe usifikie huko. Basi mimi nitajua cha kufanya. Nitajua cha.
Hakuna cha kujua cha kufanya hapo, ni kusema sawa nafanya. Tofauti na hapo mimi ni libegi.
Ah, wewe achana nao, mimi nitafanya sawa. Sawa. Sawa.
Wewe ni yule yule wa kusmata, nipo na Nguto sasa, hawataamini.
Ala DJ Nguto.
Sikia.
Yeah.
We fanya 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 fanya, we fanya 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 fanya, watachaka. Mimi sina hela mka, nataka kupika.
Baada nyingi.
Hebu tembezee sigara. Hujachukua kikati?
Ah, yale mwanangu pale sijachukua ndio nilikuwa nataka niagize pale oh umeniita.
Ah, kumbe ipo hela kuagiza.
Ah, hela ipo baba, alikuwa nataka nijiboost pale kwanza kidogo.
Vitu vingine unachukua mapema. Yaani wewe ungejua mwanangu wewe, mimi leo nina mawazo ndugu yangu. Yaani hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa, natamani nilewe kwanza niwe hai nisahau kila kitu. Kweli tena?
Sasa shida nini au mawazo shida nini?
Ah.
Na mimi nakuona hizi sio pigo zako hizi mpaka unalongea hizi fegi hizi. Wewe kweli una kitu.
Basi tu, yaani ujue nini ndugu yangu, mimi si nilikwambia kama nina birthday. Si nilikwambia nina birthday.
Eh, uhakika. Nilipanga mapema.
Ambako nikakwambia we njoo kila kitu utawala, mimi sitaki kadi, si ndio?
Hiyo.
Sasa matokeo yake nikaenda kuambia ndugu zangu, bwana inabidi tufanye nini? Tufanye sherehe.
Ya.
Na sherehe hiyo inabidi mtoe chochote kitu. Wewe si unajua hatuwezi kufanya sherehe yenyewe, lazima wachange ndugu
Ah, lazima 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 bwana, michango pale na nini, mambo yakae sawa.
Watu kama nyie mnakuja pale mnalewa, mnafanya kila kitu, si unaelewa?
Kibosi kabisa, kibosi.
Ah, baba, kweli msamini rafiki mwanangu. Yaani bora nyie washikaji, ndugu amenitupa.
Aya? Aya? Unasema kweli?
Unaona wana masiala, mi ndugu amenitupa kweli tena mwanangu.
Sasa itakuwaje ndugu yangu na mimi nishalika kampani nini chula mtiti ninavyokuambia wauni ko.
Ah?
Ah, ili shambulio la aibu ili ndugu yangu.
Ah, ulialika machizi?
Aya. Kama wote ninavyokuambia tena uhakika ndugu yangu ili naona shambulio la aibu ili. Tai kazi.
Basi fosi hata hicho kinanili basi.
Ah, chekidude. Ngoja niende pale chapa.
Sasa umesikia? Nipigie simu.
Hebu njoo pumzike kwa huku kwanza.
Ngoja tumpigie simu, itakuwa katoka, atakuwa sio mbali huyu.
Ah, mimi nimechoka sana.